Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Baada ya hii video yake bwana kwa imepostiwa hapa na Juma Lokole, naona akiwa pamoja na mama yake wakiwa wanasoma aya za kwenye Qur'an, na nikasema si mbaya, wacha niwasogezewa na Together pia waweze kuiona hapa. Hii video by the way sio ya leo, shaga postiwa, nadhani shaga kupatia, alipostigi kwenye Snapchat yake, lakini pia leo naona hapa Juma Lokole ameweza kuiposti, so na mimi nikasema hebu acha niwasogezee na Together pia tuweze kushare maneno mawili matatu.
Hello, niko na Malkia na tunataka kuwasomea aya chache za Suratul Baqara bila kusoma kwenye mashaf, bila kufunga mashaf. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Sadaqallahul azim.
Sasa hapa huyu akaja akasema kwamba jamani, mimi naona Diamond Platnumz anachelewa kumwoa Zuhura jamani, au nyewe mnaonaje? Yeye akaja akasema ndio ndio jamani, kwa sababu kwamba jamani mnamlazimisha. Mnamlazimisha. Huyu akaja akasema kwamba haujui huu mwaka ni wa kuforce. Huyu akaja akasema hana pesa mahari. Huyu akaja akasema kabisa. Huyu akaja akasema jamaa anachelewa sana bwana. Yakaja akasema matajiri wengi huwa wanaogopa kuoa kwa hofu ya wanawake kupenda mali zao, sio wao wenyewe. Dakika zero mwanamke anaomba talaka, mali wagawane, au apewe fidia ya kumpotezea muda, hata kama ndoa ina muda mfupi. Ndio maana wanaogopa mno kuoa matajiri. Yakaja akasema pia kwamba kwa matusi yale unapaswa kutubu kwa Mola hadharani kuliko kufuru hiyo unayotaka kufanya. Anasema kwamba mswalie Mtume. Ana maana gani huyo? Kwa matusi yale unapaswa kutubu kwa Mola hadharani. Maana yake okay, amekumbushia ile issue ya Zuchu kule Zanzibar. Nawaona. Huyu akaja akasema pia kwamba unajuaje kama hajatubu? Usisemee nafsi ya mtu. Yakaja akasema wewe umetubu kwanza dhambi zako. Yakaja akasema mambo ya Mungu usiyaingilie. Yakaja akasema pia kwamba wakamilifu wameamka. Yakaja akasema no, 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 no. Yale matusi yalikwaza wengi tena kutoka kwenye kinywa chake kabisa cha binti Shem. Sasa kwamba harafu hapa anaimba kaswida. No, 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 no. Image sio. Angepiga kimya kwanza. Yakaja akasema eji go Zuchu, eji go. Yakaja akasema kwamba hilo limekuramba aibu. Nyo. Yakaja akasema pia kwamba followers wenyewe watano, alafu namwambia Zuchu eji go. Yakaja akasema ngozi mbaya. Diamond amuoe Tanasha. Jamani, eti Zuchu ana ngozi mbaya, so Diamond Platnumz amuoe Tanasha. Yakaja akasema kama kuna anasemaje huyo? Kama makalio yako yalivyo machafu, unanuka wewe, unamwambiaje Zuchu ana ngozi mbaya? Pu. Watu wana hasira zao bwana. Kwa sababu kwamba mwezi mmoja tu kwa mwaka ndio mnamjua Mwenyezi Mungu. Ramadhani kisha mnaanza tena. Simba anasema ndio kila ninachomwambia na sijui nimfanye nini. Kwamba na sijui mfanye nini. Anasema hata mumpe mkuu. Anasema dunia hii bwana, heri wali nyama. Du. By the way, kila mmoja aga anakosea jamani, hakuna mkamilifu chini ya jua. Yakaja akasema okay, ipo hivi, yeye anaweza kutubu akamrudia Mwenyezi Mungu kwa sababu Allah ni mwingi wa rehema na mwingi wa kusamehe, na binadamu kwamba na binadamu sote hatujakamilika. Anasema kwamba sikushauri kufanya dhambi, ila Allah anisamehe. Kila mtu anasema kwamba kila kitu ni wewe mwenyewe na muda wako.
Yakaja akasema pia kwamba oh, ukimjua wewe Mola inatosha. So maanake hapo watu wana mchana huyu ambaye amekuja na kumponda Zuchu kwamba mwezi mmoja ndo wanajifanya kumjua Mwenyezi Mungu. Baada ya mwezi huu kuisha wanaanza tena na waona na waona. Yakaja akasema pia kwamba kama unampenda Zuchu like hapa, kwa sababu kwamba Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Yakaja akasema kwamba mashallah mrembo wangu Zuchu. Yakaja akasema pia kwamba oh, anasemaje huyo? Yakaja akasema Allah akuongoe, hakuna mkamilifu chini ya jua. Yakaja akasema mashallah, anashangaa watu wanao comment vibaya kwenye mambo mazuri, kwa sababu kwamba hata bila makeup anasema kwamba Zuchu ananoga ise. Kwamba bwana Zuchu hata bila makeup kiukweli anapendeza, ananoga vizuri kweli kweli. Na ilikuwa ni lini? Juzi nadhani naweza kuletea watu waliweza kuandika kwamba nani mzuri kati ya ilikuwa ni Zuchu, Zari pamoja na Hamisa Mobetto bila kuwa na makeup, nani anakuwa anapendeza zaidi? Watu wengi wakamtaja sana Zuchu kwamba bwana Zuchu ndo anapendeza zaidi hata bila makeup. Najua zile. Mimi nikasema ya inawezekana kweli wanachokisema kwamba bwana Zuchu anakuwa anapendeza zaidi hata bila makeup. Huyu akaja akasema kwamba sio kwa ubaya ila Zuchu kiukweli mimi namuonaga ni mbaya kweli. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Zuchu nikiwa Muislamu yani nikaslim. Anasema eti naomba jamani mniambie niitwe jina gani? Huyu akaja akasema pia kwamba jina si imani. Huyu akaja akasema mashallah bi Zuhura, kwa sababu kwamba mashallah. Huyu akaja akasema mashallah. Huyu akaja akasema mashallah. Huyu akaja akasema kwamba mashallah bi Khadija alitakiwa kuwa anasema zidi zidi angejikuta kamaliza sura yote. Huyu akaja akasema pia kwamba mashallah mrembo, mashallah. Huyu akaja akasema mashallah Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba mashallah. By the way hapa mashallah ni nyingi kweli kweli, najua zile.
Sleep never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.